Kisa cha ukarimu wa maswahaba na kichwa cha mbuzi. Siku moja sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokea zawadi ya kichwa cha mbuzi. Alishukuru kwa moyo wake wote, lakini alipokiona moyo wake ukamwelekeza kwa jirani yake. Akafikiria, ndugu yangu ana familia kubwa zaidi na hali yake ni ngumu kuliko yangu. Hakika yeye ana uhitaji zaidi kuliko mimi. Bila kusita, alichukua kichwa hicho na kwenda kukipeleka kwa jirani yake. Jirani alipokipokea alimshukuru sana, lakini moyo wake pia ukamkumbusha ndugu yake mwingine. Akasema moyoni, ndugu yangu huyu yuko katika hali ngumu zaidi kuliko mimi, itakuwa bora nimpatie yeye. Bila kuchelewa akakipeleka kwa mwingine. Safari ya kichwa cha mbuzi ikaendelea. Kila sahaba aliyekipokea alisema maneno yale yale, ndugu yangu ana uhitaji zaidi kuliko mimi. Hivyo kikaendelea kupita mikononi mwa maswahaba si chini ya saba, kila mmoja akipendelea ndugu yake kuliko nafsi yake mwenyewe. Hatimaye zawadi ile ikamrudia yule sahaba wa kwanza. Alitabasamu kwa mshangao na furaha. Aliona wazi upendo, mshikamano na ukarimu uliokuwa ndani ya nyoyo za wenzake. Hadithi hii inatufundisha kuwa maswahaba walikuwa na hali ngumu, lakini bado walipendelea wengine kuliko nafsi zao. Waliishi kwa mujibu wa maneno ya Qur'an, yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasatun, wanawapendelea wao wenzao kuliko nafsi zao, hata kama wao wenyewe ni wahitaji. Suratul Al-Hashr aya ya 9 katika Qur'an.
ولسوف تنهمر الدموع وستزهر الدنيا ربيع.